Bwana sio poa sana. Leo tena tunakutana Ufilipino na leo tunahama kidogo kutoka mji mkuu wa Ufilipino na tunahamia katika mji ambao ni mji wa kitalii ambao unaitwa Baguio. Tukiongelea Baguio tunaongelea kisiwa ambacho ni cha kitalii. Unapoenda Ufilipino kwa ajili ya kufanya utalii, basi hakikisha umefika katika mji wa Baguio ambapo utaenda kuona vitu vingi sana kwenye mji wa Baguio. Lakini leo ni filamu nzuri kabisa, tamthilia ya ukweli ambayo tunakuletea inaitwa The Broken Marriage Vows. Katika tamthilia ya The Broken Marriage Vows imewashirikisha manguli wa tamthilia nchini Ufilipino, nikiwa na maana ya Jodi Sta Maria ambaye safari yake alianza tangia mwaka 1998. Alianza safari yake vizuri kabisa na tamthilia mbalimbali, lakini alibamba zaidi kwenye tamthilia kama vile The Promise ambayo aliigiza mwaka 2001 ambapo watu wengi wameiangalia sana, na kwenye The Promise ndo alicheza kama kabinti kadogo ambacho kalipata mateso sana, lakini akaja kuirudia tamthilia ya The Promise katika sekta ya kuwa kama mama mwaka 2006 akiirudia hiyo hiyo The Promise ambayo inaitwa The Promise sehemu ya pili. Huyu ni mwanamama ambaye anaitwa Jodi Sta Maria. Lakini kwenye tamthilia hii tuna binti ambaye anamuita Sue Ramirez ambaye pia ni mwigizaji nguli katika tamthilia na filamu mbalimbali nchini Ufilipino. Lakini zaidi ya yote tuna bwana mdogo ambaye ni mpya kabisa kwenye industry ya filamu anaitwa Zaijan Jaranilla ambaye tuko naye, na zaidi tuna mtu anamuita Zanjoe Marudo ambao tulimuona kwenye tamthilia kama vile The Broken Marriage, na sasa ametuletea The Broken Marriage Vows ambayo hii ni ya mwaka 2022. Iko hapa na nitakuletea hadithi ya The Broken Marriage Vows. Dr. Jili ambaye ni mama tunamuita Jodi Sta Maria, yeye ni mtu ambaye anaishi pamoja na mpenzi wake, yani mume wake kipenzi, pamoja na mtoto wake wa kiume. Lakini mume wake ni moja kati ya wataalamu wa kutengeneza majengo makubwa duniani. Sasa bahati nzuri ni kwamba Dr. Jili ambaye ni mwanamama huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana na watu wengi kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya kujitolea katika mji wa Baguio kuwasaidia watu mbalimbali kwa matatizo mbalimbali yanayohusu magonjwa mbalimbali. Lakini bahati mbaya mume wake alijikuta akichepuka na binti mmoja mrembo, na hata marafiki wa mume wake wote wakawa wanajua kwamba mume wa Dr. Jili anachepuka na binti ambaye ni mtoto wa tajiri mmoja katika nchi ya Ufilipino, yani katika mji wa Baguio. Lakini bahati mbaya ni kwamba mke wa yule tajiri huwa anatibiwa na ana ukaribu sana na Dr. Jili ambaye mume wa Dr. Jili ni mchepuko wa mwanaye bila huyu mama kujua. Sasa siku moja Dr. Jili aligundua kwamba mume wake amerudi nyumbani, lakini kwenye koti lake alisahau lipstick pamoja na unywele. Ile lipstick na unywele vikamkumbusha tukio ambalo liliwahi kumkuta baba yake na mama yake lililopelekea wazazi wake Dr. Jili kupoteza uhai. Hii ilikuwa ni kwamba mama yake na Dr. Jili alikuta unywele kwenye koti la baba yake. Alipomuuliza baba yake kama anachepuka, baba alikubali anachepuka, na ukawa ugomvi wakiwa kwenye gari. Ule ugomvi ukapelekea kupatikana kwa ajali mbaya iliyosababisha kifo cha baba na mama wa Dr. Jili ambaye ni Jodi Sta Maria. Na baada ya hapo Jodi Sta Maria alilelewa na mzee mmoja ambaye alikuwa daktari, na huyo ndo alimsaidia yeye kuwa dokta na akaamua kujitolea. Kwa hiyo Dr. Jili anaamua kupiga moyo wake konde. Unajua kupiga moyo konde, yani anaamua kupotezea lile tukio ambalo liliona kwa mume wake. Lakini baadaye akawa anashindwa kupotezea kwa sababu kila wanapokuwa kwenye baadhi ya matukio na mume wake na wanapokutana na huyu binti, kuna ishara ambazo zinaendelea kati ya mume wake pamoja na huyo binti ambaye ni mtoto wa kibopa. Mama anaamua kuchunguza. Hapo ndo pale Waswahili wanasema hivi, ukitaka kujua ukweli jiandae na maumivu. Unakosaje kuiangalia tamthilia ya The Broken Marriage Vows? Hii ni sehemu ya kwanza ya hadithi yetu. Mimi naitwa DJ Six Fingers kutoka PK Production Material. Nikukaribishe kwenye session ya pili ambayo itakupa utamu zaidi wa kutaka kuiangalia tamthilia poa kabisa, yani bora kabisa, inaitwa The Broken Marriage Vows. Usikose.